Swali limeelekezwa Wizara ya Maji na linaenda kupatiwa majibu na Naibu Waziri Mary Prisca Mahundi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma, mbunge wa jimbo la Muheza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali katika mwaka 2021/22 inaendelea na ukarabati wa miundombinu ya maji katika kata sita za Muheza ambazo ni Mbaramo, Genge, Masuguru, Tanganyika, Majengo na Kwenkabala. Ukarabati huo unahusisha kazi ya kubadili bomba kuu lenye urefu wa kilomita 2 na ukarabati wa bomba la usambazaji maji lenye urefu wa kilomita 14.5. Kazi hii itakamilika mwezi Oktoba 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imepanga kuendelea na ukarabati wa miundombinu katika kata sita za mji wa Muheza ikiwa ni pamoja na kusambaza maji katika maeneo ambapo mtandao wa usambazaji maji haujafika kwenye kata hizo.
Mheshimiwa Hamis Mohamed, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na nashukuru kwa majibu mazuri na ya kutia moyo ya serikali, lakini hasa kuhusiana na bomba la kilomita 14.5 na tarehe yake ya kukamilika. Lakini hili ni moja ya matatizo tu. Nataka kujua commitment ya serikali, nataka kupata commitment ya serikali kuhusiana na tarehe ya kukamilika kwa mfumo mzima wa usambazaji ukiachilia mbali kilomita 14.5. Hilo ni la kwanza. La pili, kama muda utakaporuhusu, naomba kuambatana na aidha waziri au Mheshimiwa naibu waziri kwenda Muheza ili jibu atakalonipa kwenye swali langu la kwanza la nyongeza akawape wananchi wa Muheza, pamoja na kujionea mwenyewe jinsi miundombinu ya usambazaji wa maji wilayani Muheza kwenye kata hizi za Mbaramo, Genge, Masuguru, Tanganyika, Majengo na Kwemkabala ilivyokuwa hoi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma kama ifuatavyo. Awali ya yote napenda kukupongeza sana Mheshimiwa Mbunge, jitihada zako za kuweza kushirikiana na wizara zinafahamika na commitment ya wizara ni kuhakikisha muda ambao usanifu unataka mradi kukamilika, tutajitahidi kufanya hivyo, hizi kilomita 14.5 kuhakikisha zinakamilika na maji yatoke bombani, wananchi waweze kufurahia fedha ambayo Mheshimiwa Rais ametaka iwafikie. Lengo ni kuwatoa kina mama ndoo kichwani. Swala la kuambatana ni moja ya taratibu zetu mara baada ya vikao vya Bunge, idha mimi ama waziri, ukinihitaji mimi hakuna neno, tutakwenda tukafanye kazi.
Mheshimiwa Rita Kabati, nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa katika mji wa Ilula ulioko katika wilaya ya Kilolo ulikuwa una mradi ambao umeshakamilika kwa muda mrefu, lakini changamoto kubwa ni usambazaji wa maji katika vitongoji vyote. Je, lini serikali au katika bajeti hii itatoa pesa ili maji yaweze kusambazwa katika mji wa Ilula?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kabati kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi. Mheshimiwa Kabati ni mfuatiliaji mzuri sana wa miradi ya maji kukamilika. Swala la mradi ambao tayari umekamilika, usambazaji unafuata, hiyo ndio hasa wizara inashughulika nayo. Sisi tunapenda kusema mradi umekamilika pale maji yanapotoka bombani, mwananchi ananufaika. Hivyo kwa mradi kama huu ambao umekamilika, usambazaji ndio hatua inayofuata kwa mwaka ujao wa fedha.
Asante sana Mheshimiwa Mary Prisca kwa majibu hayo, na waheshimiwa Bunge, muda wetu wa maswali kwa